Makubwa. Usiniambie wewe ndo mke wa Larry eti. Eh? Kutana na mimi. Umesikia wewe? Mimi ni mtoto wa dada yake na mama yake Larry. Upo? Nimesikia wewe unataka kumuua kaka yetu. Mtu mwenyewe ndo wewe wa kumuua kaka yetu. Mbele hujulikani, nyuma hujulikani. Hivi kakaangu aliona nini jamani? Hiki kizazi gani hichi? Si kizazi cha laana hichi. Eh? Mtu mwenyewe umekaa kama mbaba. Mbele haupo, nyuma haupo, katikati. Hichi si kizazi kibovu jamani anatuletea. Siku hizi watoto wanazaliwa watoto wazuri jamani. Mtoto mpaka unatamani, unajiuliza jamani, mimi nitapata lini ujauzito? Ndugu yangu, wewe umetokea wapi? Eh? Na kaka yangu ukifikiri kwamba utakuja kumuua, urithi mali, kwa taarifa yako hutorithi chochote. Unasikia? Kendi ndo nakwambia. Upo dada? Sijui kwa nini bro hakunitafuta nimpatie hata mashoga zangu. Maanake mashoga zangu wamesimama ati. Wamesimama, mtoto ukimwangalia unakiona kiuno, mtoto ukimwangalia unaona wiliwili, ukiona unaangalia saa 6 zile pale zimesimama. Kakangu kaachana na vitu vya maana kaja sijui kakangu sijui wa bei rahisi, anapenda watu wa bei rahisi ndugu yangu. Sijui umemwekea dawa kakangu na sasa hivi unataka kumuua. Kweli mamdogo alichokisema nimekiona. Mamdogo alichokisema nimekiona kabisa. Kama ndo mke mwenyewe ndo wewe. Hey, anza kupaki vibegibegi vyako uondoke. Kwa sababu Kendi ndo ishaingia ndani ya nyumba tena. Sikubali kakaangu auawe. Kaka ndo tunamtegemea ukoo mzima huyo. Unataka kumuua alafu sisi tuende wapi? Nimesikia mama yako yuko mjini. Utapaki urudi kwa mama yako. Mimi na mamdogo tunaweza kumhudumia Larry vizuri kabisa, kwa sababu Larry ni kaka yangu na nina uchungu kuliko ulivyokuwa wewe. Mwangalie kwanza sura ulivyoiweka, utasema kidaka kilichoanguka kwenye mnazi.
Sikujui, hunijui. Achana na mimi. Nenda na shughuli zako. Kama mama yako mdogo amekuleta hapa uje unitie mtimanyongo, umefeli. Na kwa taarifa yako, wacha nikwambie, hizo mali mpaka sasa hivi ni za kwangu. Wewe unajua Larry aliandika nani kwamba ndo mrithi wa mali? Unaelewa? Nahisi huelewi. Utatoa macho sana. Leo hii Larry akiwa hayupo, nitazirithi zote na hakuna hata kimoja ambacho utapata. Mtoto wa mama mdogo, sijui mama mkubwa, sijui takataka gani. Na kwa taarifa yako, siko hapa kwa ajili ya mali. Nampenda Larry kwa moyo wangu wote. Nimekusikia umesema kwamba una marafiki zako ambao ni visu na ni wazuri. Walete. Njoo mtege nao kakako. Halafu tuone atategeka ama la. Nimekupa challenge hiyo. Tena wakati mwingine
Mimi ndo unaniletea jeuri. Unaniletea jeuri mimi Kendi. Ndugu yangu hujanijua vizuri. Yaani ukisikia kivuruge ndo mimi hapa. Na mpaka nimefika hapa nina sababu. Hey, sasa hivi weka mikono, tanua mikono, fanya chochote kile. Lakini kwa taarifa yako kakangu atakuacha. Hata kwa dawa, hata kwa kitu chochote atakuacha. Siko tayari kakangu akae na mtu kama wewe. Eh? Mtu gani wewe? Eh? Umetokea wapi wewe? Nikuulize tu swali. Yaani unaona familia za watu wenye pesa unaanza kuparamia, si ndio? Nampenda Larry. Wewe unampenda Larry kuliko mama yake? Ulimbeba tumboni miezi 9. Eh? Ulikuwepo naye tulikuwa tunacheza wote midako. Ndugu yangu sikiliza nikwambie. Kanyaga twende, nenda nyumbani kwenu ndugu, hapa utakiwi. Umeshakuwa kisirani, tena kisirani kikuu. Na kwa taarifa yako, kama unasubiri likupate kitu, moto utakuwakia. Hizo nywele utanyoa, utakuwa mbaba kabisa. Na ndoa ukafunge. Eh? Watu wamefunga, wameapa viapo vya damu. Watu wameita mashemasi na mashehe, wameapa viapo vya damu, umefunga ndoa. Kwani ndoa kitu gani ndugu yangu? Nikuulize, ndoa kitu gani kwa sasa hivi? Eti unanitishia na ndoa, mi ndo mke wa ndoa. Wangapi wamekuwa mke wa ndoa na wameachwa bibi? Eh? Kwa taarifa yako, nimeingia ndani ya nyumba. Mguu huu ulioingia ndani ya nyumba hii mpaka ukung'oe. Naitwa Kendi. Eh? Wa kurekebisha tabia ndo nishafika hapa.
Angalia wewe ndo usikute unatakiwa kurekebishwa tabia. Maanake ulivyokaa tu umepinda. Na nitakunyoosha kwa taarifa yako.
Ufikiri umekutana na wa kuonea. Sasa nitakunyoosha. Mdogo wangu, habari ya kwako? Ale, umependeza mdogo wangu, umetoka wapi tena? Ama ndo kideti? Mlete basi shemeji yangu nije nimuone mdogo wangu. Uko poa lakini. Mbona unaonekana hauna furaha mama? Ni nini shida? Niambie nikusaidie. Lakini nimekuita hapa mdogo wangu kwa sababu Flora alikuja. Flora unajua ni yuko tofauti na Rosie. Na tusimkatie zile hela ambazo anatumia kusomea chuo. Tusimkatishe ndoto yake mdogo wangu. Najua ndio tumeumizwa, sote tumeumizwa kwa matendo ya mama yake, lakini kumbuka Flora na mama yake pia vivi kwa sababu yetu. Tukimkatisha ndoto ya kusoma, tutakuwa tumemnyang'anya taa yake. Tumwache taa yake iwake mdogo wangu. Na kuomba. Najua una uwezo wa kufanya chochote kutokana na hasira ambayo uko nayo. Lakini hebu nisikilize kama dada. Mbona hajanitafuta? Sawa dada. Flora nitamwachia. Lakini hao wengine, dada, hata useme kitu gani, sitowaachia kwa sababu wamemtia baba yangu uchungu sana. Baba ambaye amekuwa baba ya kwao tokea tukiwa wadogo na amewatunza vizuri tu. Dada, mimi nakujua wewe. Unaongea, unafanya hiki na kile, lakini haufanyi. Wewe una moyo mzuri kuliko vitu vingine vyovyote. Wanakudanganya, wanakulaghai, wewe unakubali tu. Unaonea huruma na kuwaacha wakati wanaendelea kumuumiza wa dad. Dada, mimi sitokubaliana na hilo tena. Yaani sasa hivi mimi nitakachokifanya, wale wote ambao ni maadui wa my dad wote nitawakata kwa sababu I have the access. Na shangazi, hata bima yenyewe nimemnyang'anya. Mwache akafanye kazi ajitibu kama ni rahisi. Aumie inavyostahili. Ni sawa mdogo wangu, sijakataa mama. Mimi kwani nakataa? Hapana. Ni kweli baba yetu ameumia. Lakini huyu Flora tumwachie tu. Tumwachie. Sikutaka, najua nina uwezo wa kuweza kurejesha, lakini ni lazima tukae tuongee kama familia. Mimi na wewe ndo ambao tumebakia hapa. Na wewe ndo ambaye ulikata kila kitu. Nikaona nikuite mdogo wangu ili niweze kuja kuomba ruksa yako nimwachilie Flora. Mdogo wangu. Fanya basi, kunjua moyo mdogo wangu. Najua ndio umeumizwa, ili jambo ni kubwa, lakini good news ni kwamba our dada ana recover na atarejea hapa. Huyu shangazi tunaweza tukamweka namna yoyote ambavyo unataka. Mimi hata sijali. Na najua na huruma ndio. Nazungumza, lakini wakati mwingine nawasamee na kuendelea mbele. Lakini kwa shangazi nilinyosha mikono juu, wacha ateseke. Sawa sis, nitamfungulia Flora, lakini kirozi kitateseka sana. Chenyewe si kimeamua kuungana na shangazi. Nataka niwaone wakilala barabarani na wajue kwamba Sharon wa sasa sio yule wa zamani wa mchezo mchezo. Unajua dada, watu wengi wamekuwa wananichukulia kama taira vile, kwa sababu mimi waga nadili na mambo yangu, waga sipendi kuhangaika na mambo ya mtu, lakini naona matatizo yanazidi na nisipochukua hatua wataendelea kutuchezea. Kwa nini watuchezee wakati sisi tunafanya kazi usiku na mchana ili wao wapate wale, wavae, walale sehemu nzuri, alafu wanatuchezea? Wanatakiwa watuheshimu. Shangazi anafanya mambo mangapi maovu. Angenipa ile sumu siku zile, ile sumu alionipa, ningempa dad, angekufa. Sina maana ningekuwa nimemuua my dad. Hakutoshea hapo, akaenda akakata breki za my dad. Wacha ateseke.
Kwani hapa niko wapi jamani? Mbona kichwa kinaniuma namna hii eh? Eti vipi daktari, nini kimenileta tena hapa? Mbona kichwa changu sikisikii vizuri na kisikia kizito? Mbona kama nilikuwa kwenye usingizi mzito? Ni nini ambacho kimenipata daktari? Nimefikaje hapa? Mke wangu yuko wapi? Daktari, naomba unielezee kwa sababu naona nimechoka. Halafu sielewi nimefikaje hapa, mwili mzito. Ni nini kilinikumba? Daktari, nilipata ajali?
Mara ya mwisho, mbona sikumbuki hata matukio ya mwisho yalikuwaje? Ila nakumbuka nilioa, nina mke. Mke wangu yuko wapi daktari? Daktari, mke wangu yuko wapi? Naomba nizungumze naye. Ndiyo. Kweli Mungu ni mkubwa, huu ni miujiza wa hali ya juu. Umelala hapa siku 3 hujaamka. Leo umeamka na umekaa, umesema hapa uko hospitali, ulipata shida kidogo akakuleta hapa, na mshukuru Mungu wako alikuaisha mapema. Nilikuwa nimeshakata tamaa na wewe, lakini nashangaa umeamka tena. Tena wa afya kabisa. Wewe pole kwa matatizo ambayo umepitia. Ulikula nini? Kwa sababu hiko kitu kingeweza kikakuua, kikakuondoa kabisa katika hii dunia. Nani ambaye alikupatia kile chakula ambacho ulikuwa unakula? Kwa sababu kimeonekana kina sumu. Ni nani ambaye alipika hicho chakula, aliyetaka kukuondoa kijana mdogo kama wewe katika hii dunia? Daktari, unasema nilikula sumu. Hiyo sumu niliilia wapi? Mbona sikumbuki nilikulaje? Daktari, naomba nipumzike kidogo. Halafu naomba uniitie mke wangu niweze kuzungumza naye. Kichwa ni kizito, mwili ni mzito. Naomba nipumzike. Halafu baadaye utakuja kunipa hayo masimulizi unayonipatia. Ah, mrembo, sasa toa nauli mrembo, toa nauli yangu, naitaka nauli hiyo mrembo. Fungua kanga, fungua kanga, muda wa pesa huu. Fungua hizo pesa tuanze kuzihesabu jamani. Napita kwa utaratibu maalum na kusanya hiyo pesa. Umesikia mrembo? Ah, mtoto mzuri. Lakini wewe hata usipotoa sawa tu, lakini utoe, bosi mwenyewe anataka mahesabu jioni. Eh? Mrembo, eh? Uwe. Hii na ndio inayonifanya mimi hata sijengi. Najengaje warembo wako wengi hivi mjini? Eh? Naanzia wapi kujenga jamani mimi Damiano? Warembo wote hao. Nikikusanya hela ya kondakta nakuja naonga. Haya mrembo, toa chenji, toa chenji hizo.
Wacha kunipigia kelele, nitashuka kwenye hii gari. Yaani unanipigia kelele hata sikai kwa amani. Kisa shilingi 400. Eti mrembo. Tena upaswi kuniita mrembo. Mimi nina mpenzi wangu, samahani sana. Usinione nimepanda kwenye hii gari ukafikiri ni masikini mwenzio. Nimepanda tu kwa sababu gari yangu imeharibika na sina njia nyingine ya kuweza kufika ninakotaka kufika. Ndo maana nimepanda hii gari. Kwa hiyo sihitaji makelele na hayo mate yananirukia mpaka huku. Hebu ukinge mdomo wako wakati unazungumza kwa sababu sitaki kuoga na mvua ya mate. Umesikia wewe Damiano, sijui umesema Damiano, sijui kitu gani. Mimi sijali hata unavyoitwa, hata ungeitwa Mtipakacha.
Makasiriko mrembo wewe, ungekuwa na gari wewe ungekaa huku, kuna Uber, kuna kitu gani wewe ungekaa huku bwana? Fungua chenji hizo. Eh? Fungua chenji, yani Damiano mimi ndo star wa hii gari. Yani hapo umefika, mimi ndo ambaye nakusanya pesa, toa hiyo hela hapa sasa hivi. Nye. Kwani hatuwajui nyie wabana pua? Wanawake wabana pua nyinyi. Umekuja, oh my car imeharibika. Kaa gani? Huna chochote. Hata mimi mwenyewe nawaingizaga kingi hivyo hivyo, muuza magari. Sasa sikiliza nikwambie mrembo, hebu tusiongee mambo mengi, asiwe mengi, mimi mwenyewe mjuaji. Nipe hiyo pesa sasa. Fungua kipochi hicho, fungua kipochi mama, toa chenji hizo. Nauli ni 600 tu. Haya, jikatae mrembo. Manake ninavyokuona umekaa kama vile umetoka fumanizi vile. Hebu nipe pesa yangu mimi, sitaki kupigishana kelele, usije ukantia shombo bure nikashindwa kuita wengine.
Nitakupa na wewe, acha kunipigia kelele, si nishakwambia yani shilingi 600 tu. Wewe unaniona mimi wa kushindwa kutoa shilingi 600? Hebu acha kunipigia kelele bwana. Watu wengine tuna mawazo mengi kichwani. Uba uba, we uba umeiona hapa? Sorry, hebu usinipigie kelele.
Huyu Ngwiru sijui naye ameenda wapi. Si ameniambia tukutane hapa, mimi nikawahi hapa haraka haraka, au anataka hapa nije mpaka nije nikwapuliwe? Au huyu Ngwiru bwana, si amesema na gari anaendesha hapa dakika 2 tu. Yaani kazi kuniweka hapa mnazi, yani nimeshakaa nimesubiri kama kitu gani? Au anataka kunikanga hapa barabarani? Kila mtu sasa aje anione sasa nimeanza kusimama na yeye. Mpaka sasa hivi sasa watu wameanza kunifuata, natembea na mabwana zao jamani, hawa wanaume jamani si wataninyonga. Samira nashindwa hata kupumua jamani. Mimi nikajua yule kaka hata ni Muislamu anaweza kanioa hata ndoa ya pili. Yaani kumbe mtu mwenyewe mke wake mwenyewe ana kifurunye, yani analeta ni mdomo. Huyo mke wake mwenyewe anavyojiona mzuri sasa. Angejua mimi ni kisu kuliko kitu kingine chochote. Najiamini Samira ni mrembo bwana. Sema tu ni wakati hujafika. Nakutana na vibega wengi, vishoka wengi, wezi wengi. Yaani mji una wezi huu. Yaani kila mwanaume nayemkuta nini? Afadhali ya jana, bora ya leo. Kweli Happy, nimekuja kufukuzwa na kimwanamke ambacho bwanangu alikiokota huko barabarani. Nimefukuzwa. Yaani huyu Fatuma Kibadule anajiona sasa pale ndo amefika. Na wote wamekubali kunifukuza. Ngoja nitawaonyesha. Wanafikiri kwamba eti kukaa gerezani ndo kwamba nimekomeshwa sana. Wacha nilale hapa. Nitalala kwenye hili pango. Kesho nitafikiria ni kitu gani cha kuweza kufanya. Na huyu Claudia ameenda wapi? Mbona namtafuta huyu binti muda mrefu namna hii? Hawa watoto jamani, akilamba sukari akiwa mdogo, haya ndo matatizo yake. Utakuta hapo ameolewa, shule yenyewe ya kusoma, nilikuwa namsisitizia angalau shule angekuja kunisaidia. Ona sasa. Yaani hawa watoto wengine ni majanga jamani, laana laana, msiba. Eti mtu anataka kukaa kwenye nyumba yangu, akae kwenye nyumba yangu kwa misingi gani? Huyo baba mkwe mwenyewe angemkuta hapa, si angesema sijui nimemleta kipoporomu cha wapi? Ndugu yangu, na ule upara anavonitisha eti akae karibu tena na Otto. Ina maana baba mkwe angekuja si angeniona naye tuko njia moja. He, huyu mama vipi jamani? Fukuzia mbali takataka zote, na Otto mwenyewe angekuwa anielewi. Naye ningefukuzia mbali angejua Fatuma Kibadule ndo mama mwenye nyumba. He, hawa vipi jamani? Mbona wataka kunipanda kichwani jamani? He? Hawanijui vizuri mimi. Ngoja kwanza, kuna sehemu nimeona genge, ngoja nikaulizie, manake zile hela zilizobaki za genge mwenzangu. Nikiila nikimong'onzoa nakwambia nitatoa macho hapa na huyu bwana kwa kunipiga ndefu. Hajambo. Hamna pesa, hamna kitu chochote, bwana anamiliki upara tu. Ukisikia kichwa cha habari, hichi cha kwake alichobeba ndo cha habari chenyewe. Manake pesa hakina, mawazo hakina, ndoto hakina. Kipo tu kichwa cha habari hicho kina heng heng. He, wazungu wanasema.